Our young people, the Gen Z, I want to appeal to you. The time for you to save this country is tomorrow, going forward. The tool of change is the voting card. We want to ask our young people across the country, they have done a wonderful job so far calling Kasongo out, informing the people of Kenya of the ills that bedevil our country. But the real transformation of our country, the exit of Kasongo from State House, and the installation of a people's government will be done on the ballot box. And you cannot be a participant without the tool of change. And the tool of change is the voter's card. So vijana, tunaomba nyinyi tafadhali, nyinyi ndio tegemeo la Kenya. All of us are looking upon you to save our country. As we are there to call out Ruto, to say what is wrong, to guide on what should happen, but the real transformation of our country will be done by the Gen Zs through the vote. Please, our children, don't let us down. You have made us proud so far by your courage and determination to correct the ills that bedevil our country. But you must go a step forward, a step further by registering as voters. Let me take this opportunity to talk to the middle class. The middle class in this country, for the longest, have been bystanders in the electoral process. The professionals, the bank managers, the lawyers, everybody, they stay at home and wait for other Kenyans to go and vote. They go to play golf, they watch TV, they read novels, they just are just looking. But when things go wrong in this country, like it has happened today, they are the greatest victim. Ruto has destroyed our middle class. The payslip holders have been ruined completely. Businesses are not moving. Pending bills have not been paid. The middle class is destroyed. They are just crying at home. And when you destroy the middle class, you destroy the Kenya's economy because they are the drivers of our economy. I want to make a passionate appeal to our professionals, the payslip holders, the middle class, the bourgeois, that you cannot stay at home and wait for the rest of Kenyans to bring meaningful change. You must be part of this transformation. Because when things go well, when there is good governance, you are the greatest beneficiaries because you are the drivers of our economy. When things go south like they have gone, the middle class is incapacitated. I want to talk to the middle class today and tell them, just like we have asked the Gen Zs, the middle class must lead by example. They must go and register as voters and turn out to vote on the voting day. And if they don't, they should not sit by and cry that things are not working in this country. Watu ya Maa, hii serikali tunaunda inajua shida zenu. Wizi ya mashamba ya Wamaa pale Narok na hapa Kajiado na Ruto ni kitu ambaye haijafanyika tangu tupate uhuru. Huyu Ruto anatembea na PS anaitwa Korir usiku na gari wakiwa wawili kutafuta mashamba ya Wamasai ile ambayo iko haina mtu, alafu wananyakua wanachukua title deed. Pale Ongata Rongai, Ruto alikuwa amepanga kuiba shamba ya PCEA, apatie kijana yake ajenge private stadium, ingine ajenge manyumba. Tukamwambia haiwezekani. Pale Kibiko, si ndio? Shamba 1300 acres ya Keekonyokie amechukua, ameiba hiyo shamba. Yeye amegawa 200 acres, hiyo Kasongo amechukua. 100 acres Felix Kosgei, 100 acres huyu kijana anaitwa Dickson Korir. Ingine amegawa eka moja moja, amepatia watu ya kwake kutoka Uasin Gishu na Nandi. Lakini vijana pale wamekatalia pale. Nataka kuambia vijana ya Maa, nyinyi ni shujaa. Shamba yenu itachukuliwa mkiwa mnafanya kazi gani? Vijana wakae gangari. Na mimi nataka niseme, tumeongea nao viongozi. Wale watu wanauziwa mashamba na watu ya Kasongo, hiyo 1 acre 15 million.
Msipoteze pesa yenu. Hiyo pesa mkinunua hiyo mashamba itapotea. Tukiingia the second day in office is to cancel all those titles na kurudisha hiyo shamba kwa watu ya Keekonyokie. Huyu mtu najua ameenda pale United Nations General Assembly. Kuitwa tu watu wote wameamuka. Wameenda, amebaki na watu kama 10. Kwa sababu amejulikana dunia nzima ni mtu ya nini? He is preaching water and drinking wine. Akiwa pale anakashifu mambo yanafanyika Sudan. Na yeye ndiye mwenye kupeana bunduki ya kuua wamama na watoto Sudan. Anajifanya at what is happening is wrong. Anasimama pale kupinga abductions in Haiti when he is a chief abductor in Kenya. Anaweza kusema hataki criminal gangs in Haiti. Criminal gangs yeye ndiye mwenye kupanga hapa Nairobi wakiwa na governor. Sasa wazungu wamemwangalia, wametoka. Ile watu wamebeba waziri moja ile ya kuuza madawa ya kulevya, anakula njugu karanga akisikiza uongo. Mlimuona huyo waziri? Anakula nini? Hata yeye amechoka na uo. Sasa huyu mtu ametuaibisha. Wazungu wanatuuliza hii uongo mlitoa wapi?
So we actually say this mandate inayokwisha hii ya Haiti ikwisha haraka, watoto wetu warudi nyumbani. Ukienda kunegotiate waendelee, tutajua you are doing it for personal gain, not in the interest of the nation people, of the Kenyan people. And if you want that mandate renewed, then involve every Kenyan leader and every Kenyan parent aulizwe, waonaje watoto wetu waendelee kule ya Haiti ama warudi nyumbani. Haiti inasemekana kuna vigenge, kuna goonism, kuna watu ambao wanamiliki silaha kinyume na sheria kwa wingi zaidi. Hebu angalieni double speak. Yaani huyu muungwana Ruto amekuwa mtu wa ajabu, anajua kudanganya hata wazungu. Ameenda na wadanganya, anaambia kule Sudan kuna tunataka human rights ziheshimike South Sudan. Hatutaki wanawake wasumbuliwe kule, hatutaki mauaji, hatutaki mambo ya goonism in Africa, in Sudan. Na huku nyumbani tunajua kwamba kikundi cha RSF hata huenda, and we are investigating this matter positively, quickly, huenda pengine wao wanapatiwa silaha za watu wa Kenya waende wakapigane nazo Sudan. Tunajua kwamba dhahabu inayotolewa Darfur inapitia hapa uwanja wetu wa ndege Jomo Kenyatta International Airport kupelekwa Uarabuni, and they change the rules of origin ionekana kama ni dhahabu ya Kenya, na ni dhahabu inatoka Sudan. Hiyo inaitwa blood diamonds, blood gold. Kwa hiyo mambo hayo ni ajabu ya serikali hii, kuna kila sababu wapelekwe nyumbani. Nyinyi Wamasai mko tayari? Wamasai mko tayari? Mtajitokeza? Riggy G akitoka Marekani karibu auawe na goons ambao wameundwa hapa na gavana wa Nairobi. Nairobi imekama wazi usiku, huwezi kutembea. Imekuwa imemilikiwa sasa na magoons, majangili. Kina mama hawezi kutembea Nairobi. Na Nairobi ni mji ambao uko na heshima. Nairobi ni mji ambao hata una host international community yenyewe, the United Nations, ambao sisi wengine tulifanyia kazi mpaka Kofi Annan akaja hapa akasema ni mji ambao kawaida huwe na heshima yake kama mji wa New York, mji wa Vienna, mji wa Geneva, the fourth UN headquarters in the world, which happens to be in the third world, ni Nairobi, ambao mimi mwenyewe tukishirikiana wakati ule na aliyelala rafiki yetu Kofi Annan, alikuja hata nikiwa waziri wa elimu, I'd been moved from foreign affairs, akaja akaniambia uwanja wa ndege, "Minister, I have fulfilled my promise." He converted Nairobi to a UN headquarters. Kwa hivyo ikiwa UN headquarters haiwezi kumilikiwa na goons za Sakaja na Ruto, haiwezekani. So we are telling you, we have to reclaim the dignity of our capital city. You cannot then be using Watu Riggy G anarudi, unateremsha mawe, gari ipigwe, Riggy G auawe. Now we think Bwana Ruto, nia yako ni kusema wacha hata vijana viongozi wenyewe wapigwe risasi miguu.
Alionyesha yeye ni kiongozi, na naamini ya kwamba watu wa Kajiado wakimtunukia heshima kuongoza kaunti hii, I have no doubt in my mind you have a great leader in Senator Seki here. Na nimeelezwa vile vile Senator Seki anatoka ukoo wa yule Laibon mwenyewe Lenana. Hiyo ni kweli? Baada ya marais watano, baada ya miaka 60 tupate uhuru, tunaenda kuwa na rais wa kwanza kuwa one term in the Republic of Kenya. Nikija kwa kanisa hili hapa Kajiado, Wakristo nataka niwaambie ya kwamba msifikirie unabii wa Reverend Maina wa OTC hawezi ukatimia. Mambo haya yametendeka wiki jana kule Malawi. Rais ambaye Chakwera wa Malawi alikuwa amechaguliwa kwa muhula wa kwanza kama Bwana Ruto, amepelekwa nyumbani one term, ameshindwa na kiongozi wa upinzani. Kule Botswana juzi tena, Rais Masisi ambaye alikuwa amepewa uongozi muhula wa kwanza, vile vile amepelekwa nyumbani na one term. Na imetendeka Ghana, imetendeka kule Nigeria kwa Goodluck Jonathan, hata Liberia kwa George Weah, because Weahnomics failed the way Rutonomics has failed Kenya. Wale marais karibu sita sasa bara la Afrika wanafuatana one term, one term, one term, one term. Kajiado mnasemaje? Kenya mnasemaje? Ama mnaogopa? Mbona msiseme asikie? Sababu tunapoongea hivi sasa Ruto amejua Riggy G, Kalonzo Wamalwa na timu ya one term iko Kajiado, ako anatuangalia live direct kutoka hapa kanisa yenu. Hebu niwaulize tena, Kenya mnasemaje? Kajiado mnasemaje? Hebu nione mikono ya one term, one term, one term. Kwa hii hema naona kuna watu wa two term hapa. Hebu nione one term. Hey, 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 hey. Kumbe haya mambo basi yamekwisha, sio? Na sio eti tunamchukia Bwana Ruto, ni kwa sababu ya vitendo vyake yeye mwenyewe. Na sisi tumeelezwa na mhubiri leo ya kwamba the ultimate test of leadership is humility, na kuweza kufanya yale ambayo yataguza maisha ya watu wako, kuweza kuosha miguu ya wale ni wadogo wako. Yeye aliahidi ataosha kina mama mboga miguu, ataosha bodaboda, awasaidie vidonda vyao. Alifanya kweli? Si yote ilikuwa ni uongo? Na hiyo ndio sababu watu wengi wanasema Ruto na uongo wake ni one. Vile vile kuna mambo yametendeka tangu achukue nafasi hii: umwagikaji wa damu, mauaji ya vijana, haswa vijana wetu wa Gen Z. Watu wa Kajiado County, kama kuna county imepoteza watu wengi katika ile maandamano yetu ya Azimio 2023, katika maandamano ya mwaka jana ya Gen Z 2024, na juzi tukiwa na makumbusho na Sabasaba, kaunti ya Kajiado had some of the highest casualties. Si Ongata Rongai iko Kajiado County? Watu wengi vijana waliuawa kule Ongata Rongai. Si Kitengela iko Kajiado County? Vijana wengi wameuawa hapa Kitengela, na tunaenda huko kutoka hapa. Kule Mlolongo watu waliuawa, na leo tuko tunasema umwagikaji wa damu kwisha, mauaji ya kiholela, utekaji nyara kwisha, Ruto must. Vile vile katika kanisa hili hapa tuko na mzee Salash. Sijui kama mlimuona mzee wetu amekuwa hapa. Huyu ndio mzazi, babake kijana ofisa wa kwanza Salash aliyeuawa kule Haiti. Maiti ya kwanza kutoka Haiti ilikuja hapa kwenu Kajiado County. Mimi na huyu Kalonzo tulienda si mbali na hapa, tulienda mazishi kwa boma la mzee huyu Salash.
Watu wa serikali ya Kalonzo, ya Kasongo walikuja wakaahidi mambo mengi. Nimeuliza hapa tangu tutoke huko, zile ahadi including ofisa alikuwa mchanga sana na mke mchanga sana, waliahidi watampa kazi. Nimeelezwa hadi sasa yule mjane, the first officer kuuawa Haiti, hajapata kazi. Ahadi walitoa kusaidia mzee na familia hazijatimizwa, bado ni mambo ya uongo. Jana mwili wa pili, maiti ya pili kutoka Haiti imefika Kenya. Huu mwili unapelekwa Machakos, karibu kwa Bwana Victor Munyaka. Ofisa Nzuve anaenda kuzikwa kule. Tumekuwa Kiambu juzi, Ofisa Kabiru, serikali ilikuwa imeambia familia mwili haujapatikana. Bwana Ruto ako UN, amesahau ule uongo alikuwa ameambia familia hiyo, na akasema ukweli, Ofisa Kabiru alikuwa kati ya wale maofisa wa Kenya waliuawa kule Haiti. Na hii ilifanywa kabla mjane kuelezwa, wazazi wa Kabiru kuelezwa. Hadi sasa Kiambu County bado wanangoja huo mwili ufike, haujafika. Leo tukiwa Kajiado County, tunataka tuambie Bwana Ruto, do the honorable thing. Ile mission that was ill-advised, ill-conceived and ill-deployed against court orders that violated our constitution. Twataka hiyo mission ikikwisha, maiti ingine isitoke Haiti, vijana wetu warudishwe wapi? Nyumbani. Hiyo hatutaki kusema tunaomba, we demand. Sababu nimesikia Rais Trump akiongea, and Trump addressed the UN General Assembly for almost 1 hour. Ruto akitoa hotuba yake ameongea eti vile Kenya wataendelea kuwa Haiti. Na Trump mwenye Amerika amesema hakuguzia hiyo jambo. Why are you, Bwana Ruto, mourning louder than the bereaved? Amerika ndio imekuwa inasimamia mambo ya Haiti, ni majirani na Haiti. Na Amerika wamejaribu hii mambo imewashinda. Ule mfupa ulishinda fisi, je, umbwa ataweza? So hayo mambo sisi tunataka tuachane nayo, vijana wetu warudi nyumbani. Na hawezi sema ati watu wa Haiti unawapenda sana, wasitekwe nyara, na huku vijana wetu bado wanateka nyara. Haiwezekani. So sitaki niseme kuliko hapo, nataka niseme vile mnatuona hapa siku ya leo. Sisi tumeamua tutaungana hadi mwisho, hadi tutoe mmoja wetu atimue Bwana Kasongo aende nyumbani.
Kwamba hata from here we are observing kwamba sometimes when you have friendly fire it can kill. So it's important that we remain united. Mimi naomba united opposition, because we are united, tutakaa tumeshikana. Wala wengine wanakaa kama fisi, wanachungulia tu, wanangoja waone kama kuna kitu itaharibika hapa. Kwa hivyo mimi naomba mchungaji, tafadhali uendelee kutuombea, tukae tumeshikana as united opposition, kwa sababu tukikaa pamoja hii itakuwa one touch one term, na hakuna doubt kabisa. Number two and the most important thing ni kwamba hii serikali imeturudisha enzi za nyuma sana. I am very shocked and embarrassed to be a leader in Kenya today, kwa sababu badala ya kupatia Wakenya maendeleo, tunaenda tunawapatia loose change, kitu inaitwa handouts. Badala ya kupeana pesa ya capitation watoto wapate 22,000, tunapeana 16,000, tunabaki na 6,000 ya kila mwanafunzi, alafu tunakuja tunapatia mzazi wake 200, alafu anatupigia makofi. It is an embarrassment. Kwa hivyo mimi nawaomba, nimesikia mnaitwa Kajiado, mmeitwa State House, msikose kuenda, endeni, lakini mkumbuke kuna tofauti ya kura na kula. State House tunaenda kukula, lakini wakati wa kura tutapiga kura with our conscience. Enda pale, chukua handout. And I will tell you what the danger is. We have a, yule aliwekelewa ile kiti ambaye Riggy G alichaguliwa na Wakenya. Si mnamjua? Yule aliwekelewa kiti ambaye Riggy G alichaguliwa na Wakenya. Wakati alikuja mbele ya bunge, kamati ya bunge, alisema mali yake yote vile inatoshana. Lakini sasa kwa wiki moja anapeana karibu milioni 20 akifanya harambee. Hiyo pesa inatoka wapi? Hiyo pesa inatoka wapi? Wacha niwaambie, hiyo sio pesa yake.
Hakuna mtu amechukua mshahara yake atupatie. Hiyo ni mali yetu, mali ya umma. Na ile kitu inanishangaza ni kwamba tunajaribu kupiga hesabu mahali inatoka hatuoni. Kwa hivyo afadhali yule mwizi unajua anaiba wapi kuliko huyo anaiba na ujue anaiba wapi. So ikifika 2027 hao wezi wote wa Kenya Kwanza tuwapeleke nyumbani. Mwisho kabisa, mimi nimechunguza na nimeangalia na nimeona iko watu wanataka kuvamia Mount Kenya. Na nataka kuambia, mkitaka kuingia Mount Kenya, mjue hata sisi watu wa Wiper, we are part of the Gema community. Sisi tuko hapo ndani. Na mkileta wheelbarrow, hata mkiipaka rangi gani, wheelbarrow ni nini? Ni wheelbarrow. So kuna wheelbarrow tumeona sababu ile ya yellow inakataliwa, wameanza kupaka rangi ingine. Hata mkipaka ile blue ya Wiper, hiyo itakaa bado ni wheelbarrow. Kwa hivyo wheelbarrow sisi hatupandi. 2027 viongozi wako hapa, president wako hapa, deputy yako hapa, wale wameshikilia serikali tunawaona hapa. Wale wengine wajipange, wajue vile hii kazi ya upinzani inafanywa, waongee na mimi, mimi nitawafunza kidogo. Mungu awabariki, asante sana kwa kunisikia.
Kama ni wizi wa pesa ya umma umezidi, kama ni kuua watoto imezidi, kama ni corruption imezidi. Solution ile ambayo tuko nayo ni kujisajili kama mpiga kura na kuamuka na kupiga kura na kuondoa Kasongo. Nimesikia mtu anaitwa my big brother Ngogoyo akishangaa tutatoa Kasongo namna gani? Formula ni kidogo sana. Formula ni kidogo. Ukiangalia kiongozi wetu Rigathi Gachagua, His Excellency, kura milioni 6. Ukiangalia Daktari Kalonzo Musyoka kura milioni 4. Ukiangalia ndugu yetu Eugene Wamalwa kura milioni 3. Imetosha ama haijatosha? Tumeondoa ama tujaondoa? Ukiangalia ya Kasongo 2.5. Ya huyu mzee mwingine 3.5. Hiyo yake ni ngapi? Yetu ni ngapi? Ameenda ama hajaenda? Ya mwisho, maneno hii ya Haiti. Nimeona leo katika gazeti huyu pathologist anaitwa Joasin Oduor amesema kwamba kuna askari anaitwa Kennedy Mutuku ambaye amekufa kupitia ajali ya barabara. Na Kasongo alipokuwa pale Amerika akilialia maneno ya Haiti, alisema askari wake walipewa gari za second hand. Na huyo ni rais anaenda kusema na kuaibisha watu wa nchi ya Kenya ati kwamba askari walipewa gari za second hand. Hiyo gari sio ni nao watoto wetu. Kama hujaua na risasi, unaua na gari za second hand. Hii mtu lazima tutoe hii. Harambee! Aende asiende, asonge asisonge, ni mwizi sio mwizi. Harambee! Huyo tutamung'oa, tutamuondoa, tutamfukuza.
Sasa muanze kuzoea rais wa yule anakuja Kenya sahi. Ako hapa, ameketi hapa. And I want to ask our leaders to be united, because if they are not, then we may have a problem. Mtawaombea viongozi wetu wakuwe united. Na ndio mliona kule mbunge, sisi wanachama ya Wiper, wakati Kasongo alikuwa anatimua Riggy G kutoka kwa kiti, sisi wanachama ya Wiper wa mbunge wote tulisimama na Riggy G. Na ndio sasa mnaona Kalonzo na Riggy G na timu ya Wiper tuko benga kwa benga, na Wakamba wote tukaingia kwa Mount Kenya, sote tuko hapo ndani. And I want to tell you from my research ile nimefanya, tangu tupate uhuru wa Kenya, hakuna rais wa Kenya ambaye ameongoza akiwa ana support ya Mount Kenya. Na nitawapatia research yangu vile nimeifanya. Rais wa kwanza alikuwa Mzee Jomo Kenyatta. Alikuwa kabila gani? Si alikuwa Mkikuyu? Rais wa pili alikuwa Moi, alikuwa mdogo ya mzee. Kwa hivyo huyo akachukua automatic. Aliwekwa na nani? Si ni Mount Kenya? Rais wa tatu alikuwa nani? Mwai Kibaki. Alikuwa kutoka wapi? Rais wa nne alikuwa nani?
Kutoka wapi? Na yule yako saa hii aliwekwa na nani? Si aliwekwa na Mount Kenya? Sasa si rais wa sita ako hapa sasa? Ako hapa tu. Anza kumzoea. Anza kupika picha saa hii. Na yeye ndio akienda State House mukue na yeye. Asante sana. Mungu awabariki. Na nimekutana na kondoo hapa kwa sababu Medwa yuko hapa, fungia barabara. Nikaambia dereva yangu kondoo na punda wanafanana, hawezi toka kwa barabara. Sasa ukipatiwa Ruto 2027 na Riggy G utachagua nani? Ukipatiwa Ruto na Kalonzo 2027 utachagua nani? Ukipatiwa Ruto na Wamalwa 2027 utachagua nani? Na ukipatiwa Ruto na Kondoo 2027 utachagua nani? Hapa ni one term. Harambee! Harambee!
Ile alikuwa anataja zaidi ya majina zote, na niko na heshima na baba ya askari wetu ambaye alituacha. Nimeambiwa baba ya Salasha ako hapa, niko na heshima, kijana yako alisimamia nchi yetu. Huyu rais wetu alipoenda kule, badala ya kujali welfare ya askari zetu kwamba wanaumia kwa nchi ingine, aliongea zaidi kuhusu vile atapewa pesa ndio aendelee na hiyo kazi. Yaani umechaguliwa wewe ni kiongozi wa ward kama hii ya Kaptei North, ukienda bunge wao unaongelelea kuhusu ward nyingine. Unachaguliwa rais wa Kenya, badala ya kwenda kuongea kuhusu sasa kiangazi imeanza kutushika. Useme Kerio Valley tuko na shida. Useme askari wetu welfare yao wakiwa hapa Kenya kuna shida. Wewe unaenda kuongea kuhusu Haiti. What is your interest, Mr. President, that you talk more of Haiti than the country of Kenya? You are more concerned about the goons and the gangs in Haiti, but you're not concerned about the thuggery that is happening in Nairobi City. Yaani ukora inafanyika sehemu nyingi za nchi, ng'ombe zinaibiwa sehemu tofauti, lakini rais ile anaenda kuongea ni ile inafanyika Haiti. Hiyo ni ungwana kweli? Na ndio kwa maana wengi wetu ambaye tulichaguliwa kwa hiyo chama ya UDA tumesema rais, hatutaendanisha na wewe. Sisi hatutapiga safari ya uongo. Tutapiga safari tofauti, safari ya matumaini, safari ya kuweka Kenya mahali ambapo inafaa. Na nafikiri Mheshimiwa Kalonzo kama aliyekuwa pia Foreign Affairs Minister, you need to address Kasongo in a very good way because he has no diplomacy. Naenda kutangaza kwa nchi ingine kwamba askari amekufa, familia yake haijui, hata haijaambiwa. Wewe unaenda kutangaza watu ati iko mazishi matanga, familia yenyewe haijui. Lack of disrespect. Very undiplomatic, insensitive in all manners. Nikienda kumalizia pia niseme, kwa sababu tuko na wabunge wengi na ambaye nitawapatia nafasi pia waweze kutusalimia. Kura inaanza kuchukuliwa siku ya kesho. Tunaomba watu wote, vijana wale ambao wamesema watabadilisha Kenya, wachukue kura.
Reverend Daniel na kanisa. Ningependa nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya siku ya leo, na nishukuru kasisi wa leo kwa sababu ya ile neno ametupatia. Vile mheshimiwa amesema, mimi ndio naitwa Victor Munyaka kutoka Machakos. Wapo mbeleni nilikuwa nafanya kazi na huyo Ruto, lakini nishaondoka huko nikarudi kwa party leader wangu Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, pamoja na hii United Opposition ambao pia Riggy G ako. Niseme vile Mheshimiwa Makali Mulu amesema, mimi nilikasirika sana wakati niliona jana wabunge na viongozi wakiongozwa na Honorable Kindiki. Na mkumbuke huyu Kindiki ndio alianzisha maneno ya kuua vijana last year akiwa minister. Niwaambie President Uhuru Kenyatta ako na uhuru ya kukosoa hii serikali. Ile alifanya juzi ni kusema ile makosa hii serikali inapelekwa na William Ruto na timu yake.
Na mimi niseme Uhuru Kenyatta is a free man because in the last 10 years he did not commit any crime. Hakufanya uuaji yoyote. Uhuru hakufanya uporaji. Uhuru hakufanya mambo ya corruption na tribalism. And that is why he is free today. A time like this, after 2027, 3 years later, nakwambia Ruto pamoja na hao viongozi wengine watakuwa Kamiti, kwa sababu wamekosea Wakenya, wamepora nchi hii, wameua watoto wetu, ni wa kabila. Kwa hivyo wawachane na Uhuru, aendelee na retirement yake na akosoe mahali anaweza kosoa. Your Excellencies, I think we should propose amendment to the Constitution, Article 143(1), which gives immunity, criminal immunity against the president. Because in case you have a rogue president like the one we have, tutavumilia miaka 5 kweli? Hatuwezi vumilia. We need to amend that constitution so that we behave like Brazil, South Korea, Israel, and France. So that president akifanya uuaji, uporaji, anaweza tolewa kwa kiti by mahakama na apelekwe huko jela. Kwa hivyo mimi nasema.